Asifiwe. Karibu na kukaribisha katika ule utimilifu wa unabii ambao unaendelea kutokea. Amen. Katika ule unabii wa misiba miwili Tanzania, misiba mikubwa miwili Tanzania. Amen. Kwambia misiba mikubwa miwili Tanzania, vifo na nini? Na moto. Amen. Iwe ni magorofa, ni majengo ya kawaida, moto. Amen. Misiba miwili, vigogo na moto. Amen. Nakumbuka 2024 unabii umeanza kazi. Amen. Umeona kontena ngapi zimeungua? Kontena ngapi zimeteketea? Temeke mwisho. Kontena ngapi zimeungua? Kontena 10 zimeteketea. Umeona tena leo tena studio imeungua. Amen. Bado yanakuja. Hiyo ni dalili inaonyeshwa. Kama vile unavyoona mawingu unasema mvua itakuja. Kama vile unavyoona unasema itakuwa hivi. Lakini ishara ya Mungu hamuijui. Ila mnajua kutazama mawingu na kutazama nyota, lakini kutazama ishara za Mungu hamjui. Amen. Si mnajua kutazama mawingu mvua inakuja, lakini mnavyoambiwa kuna uharibifu unakuja, mnasema tunaombea, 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 lakini ishara mzioni. Amen. Niliona video moja ya nabii mmoja hivi. Anasema alitabiri kwenye wizara ya TANESCO. Kuna majanga wizara ya TANESCO. Nikaona transformer limeungua, anasema unabii umetimia wizara ya TANESCO baada ya kuona transformer limelipuka moto. Hivyo na hivyo nikasema kweli wana wa ufalme wa giza wana hekima sana kuliko wana wa Mungu. Amen. Transformer wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida, limelipuka moto ni kitu cha kawaida, si ndio? Lakini nabii anakuambia alitabiri wizara ya TANESCO. Kwa hiyo unabii wake umetimia. Lakini hawana suluhisho wa watu. Wao kazi yao ni kuambia ombea, alafu kitokea nimetabiri, nimetabiri. Yaani bado hamshtuki tu. Hamshtuki. Chanzo ni nini? Chanzo mmekataa kusikia sauti, mmekataa kutii, nyinyi ni wanafiki. Sasa Mungu anakuja na hasira yake kuvunja vunja masinagogi yenu yote. Tuone mtaabudia wapi? Sasa ndio anawapa viburi. Wacha tuone. Amen. Kuna mimi ninapokuambia unabii umetimia. Umeona makontena 10 yameteketea kwa moto. Studio imeteketea kwa moto. Wewe bado unasema hilo si jambo la kawaida tu. Hiyo ni kitu gani bwana? Hamna kitu kama hicho bwana. Wewe kumbe babashaji bwana. Yaani studio imeungua tunasema unabii umetimia. Makontena yameungua, ulitaka nini sasa? Wewe unataka kipi? Unataka kipi ili uamini kwamba ni unabii unafanya kazi? Subiri Dar es Salaam. Na wewe kama upo Dar es Salaam utaangamia. Amen. Tunajua watu wengi wako Dar wanafuatilia, ila tunasikitika sana kwa kuwapoteza. Amen. Kwa watakaopotea. Na sisi tumeshaomboleza tayari, tumemaliza. Yaani mimi nimeshaomboleza, kanisa tumeshaomboleza, tunasubiri msiba tu. Kwa msiba ukitokea hatuna majuto, hatuna machozi. Tumeshalia sasa, tunalia sasa kwa ajili yako wewe kesho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshaomboleza, kazi unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote kikawaida, kama upo kimwili huwezi ukaelewa, lakini ishara zote mnapewa. Alarm inagonga. Umeona 2024 manabii wanaanza kufunuliwa kutoka mbali. Hata hawa nyumbani mwenu wamefunuliwa, ila Aibu. Ukuta walishatukana wakaongea mabaya kwamba huyo amechanganyikiwa, anawaambia watu wahame. Sasa atakuja kuambia nini? Ashawaambia msimsikilize huyo, sasa yeye atakuja kuambia nini? Ananyamaza. Mungu atatumia hata jiwe hata mawe, atafikisha ujumbe wake. Amen. Mungu ana watu wengi sana. Atatumia hata vichaa, hata walevi kufikisha ujumbe wake. Upo. Naona jiona mwenye hekima ambaye unaonywa hutaki kusikia, basi subiri kijacho. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Muwe na siku.